Kwa channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway, please please guys, kabla sijaendelea nayo na sehemu ya pili ya safari ya Yakubu, tafadhali subscribe kwanza hapo chini. Kusubscribe ni bure kabisa guys. Subscribe hapo chini guys, au sio? Bonyeza na hiyo kengele ili nikiweka tu video unakuwa wa kwanza kuweza kuiona, au sio guys? Maana wengi mnaniambia Mafranjo, mbona video sijaona? Mafranjo tumekumisi muda mrefu hatujakuona. Kumbe video ninakuwa na post unakuwa upate notification. Anyway guys, so tuende moja kwa moja basi kwenye video yetu ya leo, au sio? Hakikisha una subscribe hapo chini. Basi tunaendelea, tulishia sehemu kidogo yenye huzuni, Yakubu akiwa amekosa visa ubalozi wa Poland. Yes guys, so sasa hivi basi tutaenda kumuuliza, tutaenda kusikiliza ikawaje baada ya kukosa visa. Lakini kama unavyojua mtu ukikosa visa unaruhusiwa kuapili. Yes guys, so unaweza ukaapili ukakosa labda leo visa, Jumatatu asubuhi ukapeleka dokumenti zako, na uzuri unapoenda kuapili huwa hauweki temini, unaenda tu unapeleka, una submit dokumenti zako. Yes guys, so twende basi tukasikize baadhi ya maswali tulizomuuliza Yakubu na ikaendeleaje mpaka kufanikisha yeye kupata visa yake. Twende basi tukasikie, au sio guys?
Yaani karibu dakika 15 ninalia, kwani ile jinsi ilivyotokea. Nauliza kwa nini mimi? Yaani nikawa nalia ni kiasi ya machozi kweli. Kwa hiyo nikasema basi sawa, nikavuka barabara pale, nikaenda kituo cha upande wa pili ambao magari ya kwenda zake Kariakoo. Nikaendelea kukaa pale, kufikiria, kuwaza, nikaingia kwenye daladala, nikachukua headphone, nikasikiliza music na nikapandisha sauti kubwa kiasi kwamba ile music ndio inapoteza zile memories za pale Poland, za embassy ya Poland. Kwa hiyo nilipofika Kariakoo, nikaa nimekaa, nikasema hata bana, kama nimesha tumia hii hela hii yote, kwa nini sasa nishindwe hii ili jambo nyingine ndogo lilobakia? Ikabidi sasa, kwa sababu ukiapply visa ukikosa, wanakupa barua ambayo inaainisha makosa yako uliyokosa. Kwa hiyo maswali yangu mimi ilikuwa ni mawili kwenye ile fomu, kuna namba 8, namba 9. Kwa hiyo kwenda kukaa nyumbani nikavisoma vizuri, sasa nikaanza kuchanganyua ili jinsi gani ya kuapili. Nikachukua, nikaenda stationery, nikatype ile nini cover letter na ile appeal letter aliyonipa ile Mnyarwanda, nikaambatanisha, nikasubiria siku ya Ijumaa ile ambayo ndio siku maalum kwa ajili ya kuapili. Nikaenda embassy pale, kufika embassy counselor akaanza kuniuliza. Nilipoenda kwa appeal, counselor akaanza kuniuliza swali la kwanza, why have you come to appeal? Kaambia, I have come to appeal because I need this job to support my family. Swali la pili akaniuliza, tell me about your family. Nikamwambia, I am married, I have child and my mom is old. Akaniuliza, is your child a son or daughter? Kaambia daughter. Akaniuliza, how old is she? She is 1 year. Nikamwambia hivyo. Akaniambia okay, come on Wednesday. Ni maswali hayo hayo tu ndio aliyoniuliza, kwa sababu ameniuliza hivyo kutaka kwa, yani kama anataka kuhakikisha, kwa sababu hata hayo maswali ambayo ameniuliza na ni document ambazo nilipresent pale mwanzo. Kwa hiyo unapoenda majibu ya kwanza yanapotoka na ukiwa umekosa document zile wanakuwa wanabaki nazo wao wewe wao. Kwa hiyo wakishakupa ile refusal form inaonyesha jinsi gani umekosa, ina maana ukaongezea document ambazo umekosea. Kwa hiyo siku ya kwenda kuchukua majibu, kikawaida pale kwenda kuchukua majibu inakuwa ni muda wa saa 8. Kwa hiyo nilipoenda kuchukua majibu nilienda mida ya saa 7, kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani nilikuwa nimefunga. Kwa hiyo sikuwa nimekula chochote bana. Nimeenda mida ya saa 8. Kwa hiyo baada saa 8 kama na nusu security ile akaja.
Akaja na listi ya majina na watu 12, na watu tuliokuwa tuko pale ni karibu ya watu kama 100 na mia, chini ya 120 mpaka 110, watu ambao idadi kama hiyo. Kwa hiyo security ile akataja majina, katika hayo majina ilikuwa ni Wanyarwanda ndio wengi, majina ya Watanzania ilikuwa ni watu watatu. Kwa hiyo yule security akawa ile kuisoma ile karatasi kwake ikawa inamuia ugumu kutokana na majina mingi ya Kinyarwanda. Akampa Mnyarwanda mmoja wa kike, akawa ameisoma ile listi. Sasa kufika chini akataja jina la kwangu mimi, lakini sasa nilivyotaja nikawa nalisikia mbona hili kama langu, asilo langu silo. Akasema ta subiri. Sasa kuna Mnyarwanda mmoja akamuongelesha Kinyarwanda kwamba arudie tena afu atoe sauti. Sasa akaanza kusoma tena kwa sauti kubwa, kutoka kwa sauti kubwa nikasikiza kwa makini, kufika jina langu akataja vile vile alivyojua. Nikamwambia hata anarudisha fomu ile nini list ya majina kwa security. Nikamwambia security, naomba nione karatasi. Kuisoma na kuta jina langu limo. Nikasema do, sasa itakuwaje? Sijui nitapata nitakosa, yani ikawa ni pressure, ila akili yangu ikawa inanitumaini kwamba inaweza ikawa majibu ni kama ya mwanzo, lakini ngoja tumuombe Mungu. Kwa hiyo baada ya pale wakaambiwa wale waliobakia kwamba waliopata listi hii ya majina waliokuwa wamo ndio wanatakiwa wabaki hapo kwa ajili ya kusubiria majibu. Nyie wengine nyote mnatakiwa muondoke mje kesho. Watu pale kwa wengine Wanyarwanda wanalalama, kwa nini? Kwa sababu wao wanalipia gharama nyingi hapa hoteli, mara kwenda kurudi, kwa hiyo inawakosti kwao. Kwa hiyo wakaondoka, tukawa tumebaki pale watu 12 mpaka ilipofika mida ya saa 10 za jioni ndo tukaanza kuingia. Kwa hiyo katika wale watu walioingia wanne wa mwanzo na mimi nikakuwemo, nikaenda mpaka kule ndani. Kwenda ndani kule akaingia msichana mmoja yule Mnyarwanda, kutoka akapata visa yake, akawa anafurahi. Nikaingia mie. Sasa unapoingia kule ndani kwenye kuchukua majibu pale dirishani, kawaida nakuwa nakupa fomu. Sasa ile fomu unakuwa una sign, alafu ndo unapewa passport unaondoka. Sasa wakati niko huku nje kuna mdada mmoja aliwahi kuongea kwamba ukiona umepewa fomu tu basi wewe umekosa. Kwa hiyo ile hasa pale nikawa najumlisha kwamba ile akili yangu ya maneno anasema kweli, kwa sababu mara ya kwanza nilipoenda nilipewa fomu nikasaini, nikawa nimekosa, nikapewa passport nikaondoka. Na hii ya pili napewa tena fomu ni saini, nikaanza kutoka machozi ile ya kwa mbali kwamba da pia nimekosa tena. Kwa hiyo ila sasa aliponipa ile fomu ikawa kidogo tofauti na ile ya mwanzo. Aliniambia andika hapa, I have collected my passport. Nikaandika, yani nikawa naandika yani huku namwangalia sura yani kwamba kwa nini iko hivi, huku namwangalia yani natia huruma. Nikaandika pale I have collected my passport. Akanipa passport yangu. Kunipa passport yangu, nashangaa yule security ananiambia hongera. Hongera, mbona hivi? Nikatoka nje pale nikaanza kujikuta na kashika uso wangu huku natoka machozi. Sasa kuna Wanyarwanda wale ambao wanasubiria kuingia kwenye ile chumba, wakawa wananiuliza what happened, have you got it? Nasema I don't know why, check your passport. Sasa ile check your passport, yani kwanza mimi ikawa sijiamini, yani hata kuifungua kuangalia, kutokana na machozi ikawa yananitoka. Sasa security guard ananiuliza vipi bro, what happened? Sasa ikabidi niangalie, kuiangalia nikaikuta kwamba nimepata. Sasa wale Wanyarwanda wakaanza, hey brother, hadi hawanijui sasa, hi brother, congratulations you got it, oh thank you God. Kaambia okay thank you. Ikabidi nitoke nje, kutoka nje Wanyarwanda wengine pale nje wananiuliza, "Have you got it? Hey bro, have you got it?" Niambia, "Yes, I got it." Kila mtu akawa anafurahi, wanakuhagi, wengine mna shake hands. Kwa hiyo nikaona da, kumbe hii kitu sio mchezo, nikaondoka zangu.
Yes guys, finally amepata visa. Nakumbuka siku hii akanifuata haraka haraka. Sister, sister, nimepata visa. Yani fast akanitumia ganda lake ta. Yani guys, nitamani share na nyinyi siku hiyo, lakini nikasema no, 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 calm down Mama Franjo, calm down, calm down. You know, kwa sababu mtu bado hajasafiri, unajua wanasemaga some eyes are poison au poison, so ni vizuri ukamwacha mtu akajiandaa pole pole akafika ndio ukashare habari nzuri kama hizi na watu wengine na wenyewe waweze kujiandaa, au sio guys?
Passport yangu ya zamani ambayo ndio nilikuwa nikitumia, na hizi ni nchi ambazo nimeweza kutembea, ni hizi ambazo ndio stamp za humo nimepita: South Africa, Zambia, Zimbabwe, Kenya, ndio hizi zote basi kama inavyoonekana. Hizi ni visa stamp, ni hizi hapa, ni ambayo, na hii ni old passport, na hii hapa ni yellow fever, na hii ndo passport yangu mpya ambayo ina passport, ina visa, na hii hapa ndio visa yangu kama navyoonyesha. This is my Polish visa. It's a key for me to get in Europe to change my life, as it seems right here.
Umepambana mno kupata visa, unawaambiaje wengine wanaopitia kipindi kama chako? Unawashauri nini? Kwa sababu kuna watu pia wanapitia kipindi kama chako, na sasa hivi kama nilivyosema, ubalozi wa Poland wanakuwa yani kama vile wanataka sijui ni hela, yani mtu mpaka apili ndio mpela, kwa sababu nina kesi nyingi zimeshakuja kwangu, nimezisikia watu wamekuja, Mafranjo, tumekosa visa, nataka tu apili, niseme nini au niweke document gani, nifanye nini? Kesi kama hizo nyingi zimeshakuja na nikawashauri nini cha kufanya. Umeona? Yes guys. Lakini pamoja na yote, yani inakuwa kama vile inakuwa kama game vile. Unaona kwamba ukija nitakunyima, ukija mara pili nikupe. Yani ndio hivyo. Yes guys, anyway, so tukamsikilize basi Yakubu anasemaje? Ana ushauri gani kwenu nyinyi mnaofight, nyinyi mnaojiandaa, si tu kuja Poland, kwenda popote pale, nchi yoyote ile ambayo ni nje na nyumbani. Ana
Ushauri wangu kwa wale ambao wameomba na wakanyimwa kama ilivyotokea kwangu mimi ni kwamba kujizuia ni kutokata tamaa, kwa sababu jambo lolote lile ambalo liko ndani ya moyo wako na unatamani liwe la mafanikio, hautakiwi kukata tamaa, hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu kupitia mimi naomba ajifunze, ni sababu mimi sikuianza kwamba jana nikaomba nikapata. Hapana, niliomba mara ya kwanza 2015 ile ya Canada nilikosa, lakini nikawa nimeiweka kwenye mindset yangu kwamba mimi nitafika inshallah Europe ama America. Sijui siku ni lini, mwaka gani, lakini nitafika. Kwa kutoka kipindi ile uwezo wa kifedha nilikuwa sinao, na ndio nilikuwa nikifanya maandalizi. Kwa hiyo nimejipanga kwa miaka mingi ili kuweza kufikia mafanikio haya, na alhamdulillah nimefanikiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo usikate tamaa, ukikosa mara ya kwanza una pili, ukikosa mara ya pili pia bado una fursa ya kuapply tena kama ulivyofanya mwanzo na unapata. Matarajio yangu nitakapofika inshallah ni kupambana, kwa sababu ikiwa nimetoka Zanzibar nimekuja hapa Dar es Salaam na ni Tanzania hii hii, nimepambana miaka yote hiyo, hata kule namuomba Mungu aniweze kunitangulia ili niwezidi kupambana niweze kufikia malengo yangu. Malengo yangu ni kubadilisha maisha yangu na kusaidia Familia yangu.
Guys, pamoja na yote haya, swali ambalo kila siku watu linakujaga ni Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza. So nikaona hapana, ngoja na yeye nimuulize. Je, wakati ana apply Kiingereza chake level yake ilikuwaje? Na kama unajua ni kwa kiasi gani, na una ushauri gani kwa mtu ambaye hafahamu Kiingereza? Yes guys, so twende basi tukamsikie Yakubu mwenyewe akituelezea, au sio guys?
Na ni Tanzania hii hii nimepambana miaka yote hiyo. Hata kule namuomba Mungu aniweze kunitangulia ili niwezidi kupambana niweze kufikia malengo yangu. Malengo yangu ni kubadilisha maisha yangu na kusaidia familia yangu. Kuhusu Kiingereza niseme kweli, mimi nimesoma shule hizi za kawaida Bububu pale Zanzibar, na nimeishia form 2. Yaani nimemaliza ile form 2, Kiingereza mimi sijui. Siku ile ya kwenda mtihani, mtihani umekuja kwa Kiingereza, lakini kwangu mimi ilikuwa zote ni alfabeti moja. Kwangu mimi nilikuwa naona zote ni alfabeti moja, siwezi kuijua tofauti ni ipi na kati ya hii ndio au sio, siwezi kuitambua. Kwa hiyo moja ya kitu kilichonisukuma kwamba ni lazima hii lugha nijue, na kwa sababu nikiwa na kutokana na ndoto zangu zilivyo, ikanifanya nitamani kujifunza. Nilienda kujifunza sehemu ya kwanza, nikachukua muda miezi 3. Sasa ndani ya ile darasa langu la Kiingereza kulikuwa kuna watoto wadogo wa kama kwenye miaka 8 ambao wao wamenitangulia kwenda pale. Kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa kupitia mimi. Kwa hiyo yani walikuwa wananiongelesha maneno alafu ambayo wao wanayajua, alafu wananicheka mimi kwa sababu na mimi sijui. Kwa hiyo nilikuwa yani nakaa ni kama anapigwa na butwaa, sijui nifanye nini. Kwa hiyo mwalimu wangu yule Teacher Musa akawa ananiambia usikate tamaa wana hawa nao walianza kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na vile mimi mwenyewe nilikuwa nataka nijue na nimeiweka akili yangu, nikasema hii lazima nitajua, nijue. Nimejifunza, nimejifunza, nimejifunza sehemu kama 2-3 nimeenda. Mwisho nikawa nimeacha kwenda mle, sasa nikawa najinunulia mavitabu, ma dictionary, mabala ile ya historia, mabala zifahamu na vitabu vingine mpaka kufikia uwezo huu. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, naweza kusema ni 90% ya Kiingereza najua, kwa sababu niko nimepitia naangalia channel nyingi za YouTube zinaongea kwa lugha ya Kiingereza na ninazielewa, na nyingine napitia za UK zile kuna wanaita lugha zile za mitaani, yani in short, yani 90% ya Kiingereza najua. Ushauri wangu kwa wale ambao hawajui lugha hii ya Kiingereza, wasiogope la kwanza, waende wajifunze, sababu hakuna mtu aliyezaliwa anakujua. Ukiwa una nia kweli utajua, utajua. Na usikae kwamba ukasikiliza kwamba bana hapa tunafundisha Kiingereza mwezi mmoja utajua, miezi miwili utajua. Hicho kitu ni uongo, sio kweli. Kwa sababu nasema ni uongo kwa sababu ukiondoka nyumbani na mentality kwamba naenda kwenye darasa la Kiingereza na mimi nikiwemo kwenye ile darasa nitajua, hicho kitu sio kweli. Kwa sababu mwalimu wa Kiingereza anaenda anakufundisha wewe mwenyewe, utapotoka anakupa mwongozo. Utapotoka pale unarudi nyumbani, kaa, fanyia kazi yale aliyokuonesha, pitia channel tofauti za YouTube, yani ujiongeze na mwenyewe hapo ndio utajua. Pa maandalizi na ndo niko kwenye harakati za kujiandaa na nategemea kuondoka kwenye tarehe za mwanzoni za mwezi wa 5 inshallah.
Yes guys, yes guys. So kama mlivyoona sehemu hii ya pili Yakubu ameongea mambo mengi. Hakikisha basi haukosi sehemu ya tatu kuangalia safari ya Yakubu kutoka Tanzania mpaka Poland.
Na uzuri amerekodi vitu vingi sana, amerekodi kwa ajili yetu. Hakikisha basi una subscribe hapo chini uweze kufuatilia safari hii. Naamini hata kama wewe uko kwenye maandalizi pia utapata kimoja kiwili, kipi kizuri, kipi ukichukue, au sio guys? Kipi kitakusaidia kwenye safari yako. Yes guys, yote haya tutaenda kuyasikia basi kwenye sehemu ya tatu tutakayoenda kufanya interview na Yakubu akiwa nchini Poland. Yes guys, kama nilivyosema kwamba Yakubu yeye ametafutiwa kazi na agent mwingine, so na yeye Yakubu amekubali kushare agent wake aliyemtumia, kwa sababu kama sisi sasa hivi hatuchukui watu, so wao wanachukua watu, so why not? Na kama mnavyojua Mama Franjo, mimi sina iana. Shida yangu ni Watanzania wenzetu wafanikiwe, shida yangu ni watu waweze kutimiza ndoto zao, so why not guys? Kama utapenda kumtumia agent aliyemtumia Yakubu, basi nitashare account ya Instagram ya Yakubu kwenye Instagram yangu. Kule nitaenda kumtagi, nitaweka picha zake za safari pia, nitaenda kumtagi pia. Kama una maswali yoyote, gharama, vitu vyote vya yeye alivyofanyiwa, basi utaweza kufollow kwenye Instagram yake, na amesema hana shida, atakapokuwa free atawajibu maswali yenu, atawasaidia kadri atakavyoweza. Yes guys, kwa hiyo hakikisha unanifollow Instagram kwa jina la @granaterosemary, hivyo @granaterosemary. Ni follow kwenye Instagram yangu. Ukisha ni follow utaona nitakuwa nimeposti.